Tuaminiani?
Simu inakuhusu.
Ah. La haula. Mimi mke wangu kupokea simu yako imeshakuwa sumu ndani. La haula. Da. Kama kweli leo yamenikuta. Mbona mimi nanyanyaswa sana humu ndani? Kisa nini kwani?
Ah ah, acha hapo hapo. Eh.
We mama, vipi tumegombana ndani?
Na dharura nataka nitoke.
Mara hii tu kuingia ndani na kutoka, umebadilisha kuna
Eh, nataka nitoke, nimpigia simu na dharura nataka nitoke.
Allah haula. Yaani ndani mwako unabadilisha kunakuwa kama kuna kinyesi.
Nataka nitoke.
Unaingia tu na kutoka. Ah, wanawake hawa.
Sawa. Ngoja niende bana, kuna jamaa amenipigia simu akasema chukua milioni 12 alafu baadaye atakupigia simu.
Okay, basi tutaonana baadaye.
Sawa.
Sawa, tutaonana baadaye.
Poa.
Bye.
Njoo kae. Ah, usikae hapo, kaa hapa. Kalia hapo. Kuwa huru, usiogope. Sasa unasikia? Kaa hapa. Ngukute papa.
Unaenda wapi tena?
Natoka nje mara moja.
Hauchelewi?
Eh.
Wai basi. Naogopa kukaa peke yangu.
Ah, usiogope.
Ah, sawa.
We Viki, hem tuende njoo nje huko. Ulitoka mwenyewe ndani? Ukatoka?
Sijatoka mimi.
Ona nani huyu?
Unaona mimi nimetoka mimi saa ngapi?
Limajebe litakuwa hivi, subiri.
Nakwambia. Fungua huko mlango toka.
Kaka fungua. Toka nje. Ndio unajinonosa nonosa huko ndani. Hujui tumegharamia kununua shilingi ngapi uelewi.
Tatizo nini?
Tatizo nini? Vitu vyetu viko wapi?
Vitu gani hivyo?
We, tulitenga pale sisi nyama. Unajua tumenunua shilingi ngapi nyama? Unajua tumenunua shilingi ngapi? Sio kazi kujilambalamba tu huko ndani.
Alafu
Naomba unitolee nini?
mnaongea sana, mwenyewe hapa nilikuwa nimetenga vitu vyangu.
Tunaongea sana nini?
Vipo wapi?
Viko wapi?
Wewe ndio uliotoa pale.
Wewe ndio uliochukua umeingiza navyo huko ndani kwako.
Mna ushahidi?
Tunao.
Ulikataa mbona lizi sana?
Mimi nao. Ehe, ushahidi gani? Tuambie huo ushahidi huo.
Tuambie huo ushahidi.
Sio kazi kumtetea tu huyu. Anajaza kitambi tu ndani huko.
Wako njaa pamoja au watu wametoka kula kwa pamoja.
Alafu kweli.
Nimepishana na baba mwenye nyumba akaiba vitu katoka.
Ha.
Wewe. Alopita hapa nyumbani kwangu ni nani?
Eh?
Alopita hapa nyumbani kwangu ni nani nakuuliza? Haya, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Yaani faster, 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 faster. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka, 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 toka. Sitaki mimi watu waje nyumbani kwangu. Toka, yaani toka, toka, toka. Watu wajabu kuleteleta nyumbani kwangu yaani kwanza huyo. Toka nje, yaani toka nje.
Karibuni vijana wangu. Nimekuja sijui hapa sijui mmeniletea hela, yani hela ya kodi, mmeleta kodi yangu au namna gani? Karibuni sana.
Yaani bora ingekuwa hata hela ya kodi ingekuwa vizuri sana. Lakini kwa kitendo ulichotufanyia leo hii ni vibaya, yaani haustahili hata kuitwa mzee.
Aswa.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini? Yaani wewe leo mchana wenzi tumepika mboga. Umekuja mbeba zote, kwa hiyo tegemea si mchana utakuwa gari kiumanga.
Nimekuja kuchukua mboga mimi?
Ndio.
Ndio.
Dada, naomba mboga umetoa wapi? Hivi dada, kwa nini umemtimua?
Unahisi ukimwangalia anaweza kusema kama ndani.
Kwa nini asikae?
Nimemtimua aende kunako mstahili na sio humu ndani. Alafu nishakwambia habari za kuniletea mimi watu wajabu ajabu humu ndani. Koma. Kama unahisi unaweza yani unaendana naye huyo mtu, unaweza ukaishi naye huko sio hapo nyumbani kwangu. Unaleta mtu ambaye haeleweki.
Kumbe.
Hivi wapangaji wenzetu wa huko maeneo mengine wanafanyia kama wanavyofanyia sisi hivi?
Tuambie. Sisi tunajua mboga hizo umechukua na ushahidi tunao.
Mnasema nyinyi mna shahidi. Shahidi gani huyu?
Mimi hapa.
Jana, ngoja kwanza nikachukue nani hapa.
Ah, wala subiri, tulia.
Kaa hapa.
Ngoja.
Ah, kaa chini. Mpaka taratibu tu, kaa chini hapa.
Kwa hiyo hamniamini.
Ah, kaa chini. Haya.
Shahidi ameshafika tayari.
Shahidi huyu hapa. Kataa.
Ndio tuambie ukweli.
Mzee nilikuona. Tulipishana pale baba safia hizo mbili.
Sasa nataka nikwambie wewe, sura yako kwangu mimi ngeni. Katika ubaruku hii, sura hii kwangu ni ngeni, sijai uende Songwe Mahungu, sijai kuona sura kama hii. Yaani umekuja tu mimi kunibasi tu kunichafua chafua tu wewe. Uongopea. Sasa nataka niwaambie. Saizi hapa kuchukua sufuria zenu na saizi muondoke nyumbani kwangu msepe.
Yaani baba na kodi hatukulipi kabisa. Tunaondoka. Tunafidia. Tunafidia na kodi hatukulipi. Hatukulipi. Subiri uone.
Choma ndani. Choma ndani.
Pumbavu sana wewe. Mama, utalipa.
Ha! Mungu wangu. Hivyo ndio umeoga hivyo?